Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Nandy akiwa anavalishwa hapa pete na Billnass mume wake mbele ya mchungaji. Watu bwana wamekuja na kudai kwamba sababu ya Nandy na mume wake kufanya hivyo ni kwa sababu pete ya Nandy ya mwanzo ilipotea. Kwa hivyo hii wameenda kuibariki kwa mchungaji kabla ya kuvaa hii mpya ambayo Nandy kanunuliwa na Billnass. Unajua zile. Sasa kuna shabiki hapo yakaja akasema kama ile ya zamani ilipotea au mnataka kwamba au mnataka kubadili lazima ibarikiwe upya. Ana maana gani huyo? By the way anasema kwamba ya zamani ilipotea, kwa hivyo unavyotaka kubadili lazima ibarikiwe upya. Huyu anasema kwamba walishafunga ndoa hapo, kwamba walishafunga ndoa hapo pete ndo inabarikiwa, lazima mume aseme kama vile mwanzo. Huyu anasema kwamba yes, nadhani ni hivyo, maana ukipoteza inabidi ibarikiwe tena. Huyu anasema kwamba hapo sasa hawa kwamba hapo sasa ni watu tu hawapendi jamani, hawapendi jamani hawa wanandoa na wanapenda kuzua taharuki. Huyu anasema kwamba na ndicho nilichosema, lazima arudie yale maneno aliyoyasema mwanzo, kipindi anamvisha pete ya mwanzo iliyopotea. Huyu akaja akasema sasa Nandy naye anapotezaje pete jamani? Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Angevishwa Zuchu isingekuwa hata na heka heka. Huyu akaja akasema hizo heka heka mnazileta nyie wenye vielele, kwa sababu kwamba Zuchu hana baya, si umeona kanunuliwa pete na mume wake kajivalisha mwenyewe, mambo yasiwe mengi. Da, ila Zuchu bwana naye alitia fora kwamba eti pete amenunuliwa ya ndoa alafu akajivalisha mwenyewe. Huyu akaja akasema kajivalisha mwenyewe akacheka, kwa sababu kwamba kwa upande wetu pete haina maana dia, kwa hivyo hata akijivisha mwenyewe wala haina tatizo mbona. So huyu hapa anasema kwa upande wa dini ya Kiislamu pete haina uzito huo kama ambavyo ulivyo kwenye dini ya Kikristo. Huyu anasema kidole kama cha Clemence Mwandambo. Huyu anasema kwamba wow, Bwana Yesu asifiwe, mashallah. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ndiyo kwamba ndoa ya kweli hufungwa siku moja tu, wala ndoa sio pete. Ndoa ya kweli hufungwa siku moja tu na wala ndoa sio pete. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, mashallah. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo, alhamdulillah. Huyu akaja akasema pete inaitwa uchungu wa Mo 29, mambo ya kuchomewa duka. Huyu anasema jamani, mbona kila siku mnaoana nyie tu, wakati sisi wengine hata wachumba hatuna. Huyu anasema huyu dada alipoteza pete yake ya ndoa, akanunua nyingine, akaipeleka kwa pasta. Unaipeleka kwa pasta ibarikiwe kwanza, ni tendo jema na la utakatifu kabisa.